Mnayofanya ninyi hivi kweli mnayofanya hamjui? Hivi kweli mnayofanya hamjui? Mbona mlokatazwa ndiyo mnayofanya ninyi? Mbona mlokatazwa ndiyo mnayofanya ninyi? Hivi kweli mnayofanya hamjui? Imeandikwa usizini, unayezini hivi haujui? Imehubiriwa usiibe, imetangazwa wache dhambi. Ndugu yangu, hivi haujui? Imeandikwa dhambi inaua, unayefanya hivi haujui? Imehubiriwa usiwe muongo, mdanganyifu, hivi haujui? Imetangazwa usitamani, mwenye tamaa mbaya, hivi haujui? Niambieni ndugu zangu, ni lipi jipya kwenu? Niambieni ndugu zangu, ni lipi jipya kwenu? Hivi kweli mnayofanya hamjui? Hivi kweli mnayofanya hamjui? Mbona mlokatazwa ndiyo mnayofanya ninyi? Kwani mbona mlokatazwa ndiyo mnayofanya ninyi? Hivi kweli mnayofanya hamjui? Hivi kweli mnayofanya hamjui? Mbona mlokatazwa ndiyo mnayofanya ninyi? Mbona mlokatazwa ndiyo mnayofanya ninyi? Hivi kweli mnayofanya hamjui?
Vigelegele kwa Yesu.
Kila siku uko kanisani, yanayohubiriwa unayasikia, yanayokubaliwa unayasikia, yanayokataliwa unayatambua. Ni lipi jipya kwako usilojua ya kuwa ni dhambi? Siku zote Biblia mkononi, ina maana hujui hasara ya dhambi. Mbona imeeleza kila kitu ndani yake, ina maana hata habari za Sodoma na Gomora huzijui, walivyoangamizwa sababu ya dhambi. Ndugu yangu, hivi haujui? Imeandikwa usivute sigara, unayevuta hivi haujui? Acha mpendwa uovu wako. Hivi kweli mnayofanya
Kwa sababu wewe ni mwingi wa rehema na neema.
Sifa ni zako na heshima ni zako Mungu wetu, tunakurudishia kwa sababu wewe unastahili. Jioni ya leo tuko mbele zako Mungu uliye hai, tukiadhimisha jina lako lipitalo majina yote, na sisi Bwana tunajiachilia kwako, tukihitaji kupokea tena kutoka kwako jioni ya leo. Tunamweka wakifu mtumishi wako Bwana kwa neno lako la jioni hii Bwana, nenda kaseme naye, akaseme na kusanyiko hili, akaseme na watoto wako, akaseme na mama huyo, akaseme na baba yule, aseme na kijana huyo, aseme na binti yule, aseme na watoto wale, aseme na mioyo yetu, aseme na kila nafsi yenye uhitaji Bwana, ambayo ina kiu ya kukutana na wewe, ina kiu ya kukutana na nguvu yako, ana kiu ya kukutana na muujiza, ina kiu nafsi hiyo Bwana, inatamani kupona, inatamani kupokea muujiza, inatamani kuponywa mateso iliyo nayo Bwana. Ninakusihi Mungu sana wakati huu Bwana, achilia wingu lako Roho Mtakatifu liwe pamoja na mtumishi wako anaposimama, akayanene yaliyo yako Bwana, akayanene yaliyo baraka, maana umesema injili ni uweza uleta wokovu, na kwa sababu hiyo Bwana tumeileta injili mahali hapa ili Yesu kila atakayesikia apate kuokolewa. Katika neno kuna wokovu, katika neno kuna uponyaji, katika neno kuna uzima, na kwenda kinyume na kila falme za giza katika jina la Yesu Kristo. Ninatisha kila mamlaka, ninatisha kila roho zote za kuzimu zikanyamaze kimya mahali hapa Bwana. Funika ugarikishe damu yako kwa jina la Yesu Kristo. Tunakamata ardhi na anga katika jina la Yesu. Utawala wa mapepo na majini ninakataa kwa jina la Yesu. E Bwana, ninawainua wajoli wako waliokusanyika mahali hapa na wanaosikia sauti hii Bwana wakiwa majumbani kwao, nenda kawaguse, nenda kaachilie neno hilo Bwana linalokuja kwa ajili yetu Mungu, likawe la uponyaji na uzima katika jina la Yesu Kristo. Mungu aliye hai, ninaomba na kushukuru. Kila mwenye pumzi aseme amen. Mshangilie Yesu kwa makofi mengi tena. Amen, amen, amen. Karibu mtumishi wa Bwana.
Imba wimbo huu kwa ufupi kidogo, alafu utakwenda kujitambulisha na tamkaribisha mtumishi aweze kusema machache, alafu tutaendelea na somo kwa ufupi sana. Nitaingia lango lako na sifa moyoni, nitaingia kwa shangwe kuu, nitasema ni siku njema Bwana ameifanya, nitafurahi kufika mbinguni, nitaingia lango lake na sifa moyoni, nitaingia kwa shangwe. Paza sauti yako kwa Bwana. Nitasema ni siku njema Bwana ameifanya, nitafurahi kufika mbinguni. Imba, nitaingia. Mtumishi Nasani, karibu. Lango lake na sifa moyoni, nitaingia kwa shangwe kuu,
Nitasema,
nitasema ni siku njema Bwana ameifanya,
nitafurahi
kufika mbinguni.
Hebu punga mikono wale ambao tutafurahi baada ya maisha ya duniani. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la Mungu, haleluya. Naomba uchukue nafasi yako uketi kwa dakika chache tukuletee.
Kwa majina yangu naitwa Godlove Msomba, kama mtumishi alivyonitambulisha, ni mratibu wa maombi wilaya ya Urambo katika kanisa la Moraviani. Ninaamini wengi mnanifahamu, tunakutana huko mtaani, lakini kwa sasa tunakwenda viwango vingine. Mwambie jirani yako, bado hajasikia, mwambie tunakwenda viwango vingine. Yawezekana hajaelewa, mwambie tena asikie. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Tunapenda tushiriki baraka za Bwana leo hii. Mwambie mwenzako tutajifunza somo linalosema kujitoa muhanga. Sema kujitoa muhanga. Kujitoa muhanga maana yake nini? Kujitoa muhanga ni kukubali lolote likupate kwa sababu ya Kristo. Ni kukubali Lolote likupate kwa sababu ya Kristo. Haijalishi ndugu watakutenga, haijalishi jamii itakukataa, haijalishi madhehebu uliokuwa ukiabudu, lakini maadamu umeamua kumtafuta Yesu, wewe umejitoa muhanga, umekubali yote. Na kama uko tayari, piga makofi mengi mengi kwa Bwana aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuangalie kitabu kile cha Marko Mtakatifu sura ya 2 na mstari wa kwanza hadi wa 5. Somo kujitoa mhanga. Marko Mtakatifu sura ya 2 na mstari wa kwanza hadi ule wa 5. Jumba neno la Mungu kutoka kitabu cha Marko Mtakatifu sura ya 2, tukianza na mstari wa kwanza hadi ule wa 5. Neno la Mungu linasema, akaingia Kapernaum tena baada ya siku kadha wa kadha, ikasikiwa ya kwamba yumo nyumbani, wakakusanyika watu wengi, sibaki nafasi hata mlangoni. Akawa akisema nao neno lake. Wakaja watu wamletee mtu mwenye kupoza, anachukuliwa na watu wanne. Na walipokuwa hawawezi kumkaribia kwa sababu ya makutano, walitoboa dari pale alipokuwapo, na wakiisha kuivunja wakaitelemsha godoro alilolilalia yule mwenye kupoza. Naye Yesu alipoiona imani yao, akamwambia yule mwenye kupoza, mwanangu, umesamehewa dhambi zako. Bwana Yesu asifiwe. Somo letu linasema kujitoa muhanga. Wakati Yesu anafanya huduma duniani, akitoka eneo moja kwenda eneo nyingine, mkoa kwenda mkoa, wilaya kwenda wilaya, taifa kwenda taifa, akiwa katika safari ya kutoka mahali fulani anaelekea Yerusalemu, Biblia inasema wakaingia Kapernaum. Na kwa sababu alifika Kapernaum, kama leo tunaweza tukasema akaingia kichangani. Na baada ya watu kujua ya kwamba Yesu yuko hapo, na kwa sababu ni Bwana wa mabwana, ni mfalme wa wafalme, ni jemedali wa vita, ni Bwana wa majeshi, walijua wakifika kwake kuna msaada, walisogea. Biblia inasema walikusanyika, isibaki nafasi hata mlangoni. Maana yake nini? Yesu alipofika pale, Biblia inasema akaingia nyumbani. Nyumbani na tafasiri nyingi. Nyumbani inaweza kuwa ni kwenye mji wa kwao au kwenye wilaya ya kwao, lakini pia nyumbani inaweza ikawa ni kwenye mji wa mtu, lakini pia nyumbani inaweza ikawa ni mahali alipozaliwa. Tafsiri yake akaingia nyumbani, maana yake akaingia mahali ambako wanamtambua. Bwana Yesu asifiwe sana. Akaingia eneo moja linaitwa Kapernaum. Waliposikia kwamba yupo katika kile kijiji, akaingia mahali fulani katika hekalu. Biblia inasema wakakusanyika watu wengi, kama walivyojua ya kwamba hakukuwa na msaada mwingine zaidi ya yeye, na kwa kuwa kaja mtetezi, wakakusanyika wakajaa ndani. Biblia inasema hakukuwa na nafasi ya kutosha kwa sababu ya kusanyiko kubwa la watu wa kabila zote, wa dini zote, wa jinsia zote, waliokusanyika mahali pale. Lengo lao ni kupokea muujiza kutoka kwa Bwana. Biblia inasema wakati watu wamejaa ndani na mlango umeshindikana hata kufungika, watu wamejaa kuanzia ndani mpaka nje, na hao watu wakaja wamemchukua ndugu yao, wamembeba kwenye godoro. Biblia inasema alikuwa ni mtu ambaye amepooza kwa muda mrefu, amelala kwenye godoro. Wamemchukua watu wanne, manake mmoja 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 mmoja, watu wanne wanampeleka kwenda kwa Yesu. Wakaingia mpaka ndani, na walipofika ndani kwenye lile eneo, wanatamani sasa kuingia kumwona Yesu, mlango umefungwa na watu wamejaa. Biblia inasema wakaanza kuwaza na kufikiri nini watafanya, kwa kuwa nafasi ya kupenya ili kumwona Yesu apate kupona haipo, kwa kuwa makutano wamejaa na wamemzunguka. Biblia inasema walifikiri sana, wakaanza kuwaza hawa ndugu nini watafanya, kwa kuwa jengo limejengwa kwa ukuta Kutumia tofali, lakini pia madirisha yamefungwa, lakini pia ndani hapaingiliki kwa sababu mlango umejaa watu wamezuia. Biblia inasema alipofika pale wakapata wazo. Mwambie jirani yako akapata wazo. Wazo waliolipata wakasema, ili tumuone Yesu lazima tufanye jambo. Sema amen. Walichokifanya, walimchukua mgonjwa wao wakamtenga pale. Jamaa mmoja akasema, mtazama hivi uelekeo wa Yesu uko wapi? Akiwa ndani ni dirisha la kwanza, dirisha la pili. Akasema maeneo haya ndio atakuwa amekaa Yesu. Akapanda juu ya dari. Biblia inasema akatoboa dari, na baada ya kutoboa dari, alafu wakamchukua yule ndugu yao, wamemfunga kwenye godoro, alafu wakatelemsha kamba moja kwa moja. Alipokuwa amesimama Yesu anahutubia, akashangaa tu kuna mtu anadondoka chini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Sikiliza, unafikiri ni mshangao wa namna gani ambao walipata waliokuwemo ndani ya lile jengo? Kwa sababu ni kitu ambacho hakikuwahi kutokea, kwa sababu ghafla tu wanashangaa mtu anatoka juu anadondoka chini. Biblia inasema Yesu alipoiona imani yao akamwambia, mwanangu, umesamehewa dhambi zako. Lakini pia tafasiri yake anamwambia, inuka, jitwike godoro lako uende. Maana yake amekwisha kuwa mzima, sio mgonjwa tena. Nini kilichofanya apone? Ni kwa sababu alijitoa muhanga ndugu zake. Kwa imani waliokuwa nayo walisema, acha itakalokuwa na liwe, hata kama tutalipishwa ujenzi wa hii dari ya nyumba, acha tukamwone Yesu. Hata kama watu watatusema na kutuzungumza vibaya, chochote kitakachotokea, tunachotaka ni kumwona Yesu. Wakaamua kutoboa dari na wakamkuta Yesu mahali alipo, na hatimaye wakaonana na Yesu. Makofi na vigelegele kwa Bwana. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Hawakujali itakuwaje, na hatujajua ile dari ilikuwa ni ya gharama kiasi gani. Hatujajua ile dari ilikuwa imewekewa nondo kiasi gani. Hebu cheki hao watu wakawazame ndani. Mwambie jirani yako leo tunatoboa mpaka tuzame ndani. Haleluya, haleluya. Haijalishi wanadamu watatuambiaje, haijalishi kuna gharama ngapi kumwacha wao, kumwacha jirani, kumwacha rafiki, kumwacha mzazi, kuacha chochote. Maadamu tunamtafuta Yesu, hatutakubali kukataa gharama, tuko tayari kumfuata. Ndio maana tumekusanyika mahali hapa, tutafanya chochote mpaka tumuone Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Ngoja uone mfano mwingine katika kitabu cha Marko sura ya 10 mstari wa 46 na 52. Marko sura ya 10, angalia hapo utaona habari zingine. Marko sura ya 10 mstari wa 46 hadi 52. Marko sura ya 10 mstari wa 46. Neno la Mungu linasema, wakafika Yeriko. Hata alipokuwa akishika njia kutoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake na mkutano mkubwa, mwana wa Timayo, Bartimayo, yule mwombaji kipofu, alikuwa ameketi kando ya njia. Naye aliposikia kwamba ni Yesu Mnazareti, alianza kupaza sauti yake na kusema, mwana wa Daudi, Yesu unirehemu. Na wengi wakamkemea ili anyamaze, lakini alizidi kupaza sauti yake, mwana wa Daudi unirehemu. Yesu akasimama akasema, mwiteni. Wakamwita yule kipofu, wakamwambia, jipe moyo, inuka na kuita. Akatupa vazi lake, akaruka, akamwendea Yesu. Yesu akamjibu akamwambia, wataka nikufanyie nini? Yule kipofu akamwambia, mwalimu wangu, nataka nipate kuona. Yesu akamwambia, enenda, imani yako imekuponya. Mara akapata kupona, akapata kuona, akamfuata njiani. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nawaambia watu mahali fulani hivi, unatembea barabarani na ukafika eneo lina kichochoro, pengine linaelekea kwenye kamsitu kidogo, alafu wakati mnaenda mwenzako akakutangulia kidogo, wewe ukabaki nyuma, alafu akatokomea kule porini na wewe uko nyuma unaenda, alafu ghafla ukashangaa anarudi mbio. Swali linakuja kwako, utaunganisha au utasubiri ujue nini kimemtokea yule mtu? Haleluya, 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 haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Eti wa baba kule, utafanya nini? Uko nenda zako shamba na kapanga kako, alafu ghafla mtu anajifanya yuko spidi sana, anakupita ghafla, na inawezekana naye utasimama, utafakari nini kimemkuta, utaendelea na safari au na wewe utarudi nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Biblia inasema huyu mtu kwanza ni kipofu, haoni, ila masikio yake yanasikia. Biblia inasema aliposikia, na kwamba si kwamba amesikia mara ya kwanza, alishawahi kusikia kwamba kuna mtu anaitwa Yesu, ni mponyaji, ni mkombozi, ila hajawahi kukutana naye. Sasa siku yenyewe anashangaa ameingia Yeriko, katoka Kapernaum kaingia Yeriko, ambapo alikuwa ameketi njiani akiomba sadaka kwa watu. Maana tunajua vipofu na maskini huwa wanakaa njiani wakiomba na wanapewa msaada. Ikawa ni desturi yake kukaa njiani akiomba sadaka kwa watu ili wampe. Biblia inasema akiwa siku moja amekaa pale, wamemtenga ndugu zake, wameondoka, akasikia tu kuna kusanyiko kubwa linapita. Hey, Yesu, Yesu, Yesu. Kama unavyoona msafara wa rais, msafara wa mbunge anapotembea huwa lazima kuna watu wanafuatana naye. Sikiliza, hata kama huoni lazima uzisikie nini? Zile kelele. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa wakati anasikia zile kelele ya kwamba yawezekana kuna bwana mkubwa hata anapita, maana wa wingi wa watu huu na kwa kelele anazosikia, maana yake ni kusanyiko kubwa. Biblia inasema alichokifanya yule bwana, akasikia tu wanazungumzia habari gani, alafu ghafla akasikia mtu anasema, hey, Yesu, Yesu. Ah, kumbe ni Yesu anapita. Sikiliza, yeye hakusubiri kumuuliza huko ulikoenda kule mbele ulikutana na nini. Inawezekana amekutana na simba, inawezekana amekutana na kitu kibaya. Kwa hiyo alichokifanya yeye, wakati yule jamaa karudi kaunga mbio, na yeye akaamua kuunga. Mtenda mkaulizane mbele. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kipofu aliposikia ya kwamba ni Yesu ndiye anapita, yeye akaunga. Hey, Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Asikii chochote, kimya tu. Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Mengine akamfuata, wewe acha kupiga kelele, bwana mkubwa anapita. Bwana Yesu asifiwe sana. Nyamaza. Akamwambia nyamaza, unapiga kelele, mkuu anapopita natakiwa utulie. Akaendelea kupaza sauti, yani kadri alipokuwa akimnyamazisha ni sawa sawa na kumwambia ongeze sauti. Walipokuwa anamwambia nyamaza, anasema Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Mwisho Yesu akasikia akasema, kuna nini jamani? Akasema kuna mpuuzi tu mmoja anapiga kelele huko. Akasema hapana, mwiteni aje. Jina la Bwana libarikiwe. Alafu aliposogea karibu, Biblia inasema akamwambia, wataka nikufanyie nini? Akasema mimi jambo langu ni moja tu, nataka kuona. Sikiliza, uko wakati ambapo unatamani kumtafuta Bwana, lakini yako mazingira yanakuzuia. Na wakati mwingine ndugu wamekukatisha tamaa, wakati mwingine jamii imekukatisha tamaa. Kama ni kuomba, mbona wanasema wameombewa watu wengi hawajapona? Kama ni mume wametafuta sana haujapata. Kama ni uzazi umeteseka sana haujafanikiwa. Na wakati mwingine umetoa fedha zako ili upate msaada, umetoa na sadaka nyingi ili upate kuombewa upate mtoto, lakini hujafanikiwa. Na kuambia jioni ya leo yuko Yesu mahali hapa ambaye anaonekana live. Ukiweka imani yake kwake, hakika utapata kile ambacho unatamani kupata. Ndio maana nauliza swali jioni ya leo, wataka nikufanyie nini? Anachotaka ni wewe kujitoa muhanga. Usikubali kunyamazishwa. Paza sauti yako, mwite Bwana. Yesu umemwita mara ngapi? Umeombewa mara ngapi? Umetembea maeneo mangapi kwa watumishi? Lakini leo yuko kukusaidia. Ukienda kwa imani na kujitoa kwake, hakika atafanya kitu kwako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Nisikilize mtu wa Mungu, kinachomponya mtu sio jina la mtumishi, kinachomponya mtu ni imani aliyo nayo. Na pia kinachomponya mtu si jina la mtumishi, kinachomponya mtu pia ni imani ya wale alio nao. Kuna vitu viwili lazima uvijue. Kuna imani ya wale wanaokuleta. Kama uko wewe huwezi kujitambui na huwezi kuzungumza, wale waliokuleta mbele za Bwana wanatakiwa wawe na imani, ndipo utapona. Ndio maana tumeona wale wamama wajasiri, ndugu wa yule mtu wa Kapernaum, walipompeleka ndugu yao hawezi kapooza. Watu wengine hawezi hata kuongea, maana hata mdomo umeenda upande, lakini kwa imani ya Yesu alipoitazama akamponya ndugu yao. Unanielewa mtu wa Mungu? Lakini si hivyo tu, kwa huyu bwana kipofu, yeye Mungu alitumia imani kwa sababu anajitambua na ana akili timamu. Pamoja na kuwa haoni, ila anasikia, anaweza kuongea. Yaani Tu nataka nikufanyie nini? Wakati mwingine huwezi kutumia imani ya mzazi, imani ya ndugu au rafiki, na wakati unaweza mwenyewe kuzungumza. Yesu jioni leo anatamani akuulize swali hili ya kwamba wataka nikufanyie nini, na wewe mpe majibu. Nini unataka afanye na atafanya leo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuwa unajitambua na unajifahamu, imani yako ukiipeleka kwa Bwana na ukawa na uhakika na mfalme wa wafalme ambaye walimkusanyikia kusanyiko kubwa, hakujali dini zao, hata angalia dhehebu lako wala dini yako. Anachokiangalia Yesu ni imani yako kwake. Utakapoamini atafanya jambo kwenye maisha yako. Simama kwa miguu yako, tumwambie Mungu kwa ajili yako. Natamani kuona watu wakifunguliwa jioni ya leo, kwa kuwa Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tunazungumza habari zake, yuko hapa na anaonekana live katika viwanja hivi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Wewe ambaye umesikia ujumbe huu jioni ya leo na unasikia ndani yako yako mapito mengi, ndani yako kuna changamoto za namna mbalimbali, na wakati mwingine watu wamekunyamazisha. Usikubali kunyamazishwa. Tafuta kila njia mpaka umuone Yesu. Toboa tadari mpaka umuone Yesu. Pambana kwa vyovyote mpaka umuone Yesu. Usikubali kunyamazishwa. Usikubali kukosa njia ya kumuona Yesu. Wakati wimbo wa kuabudu ukiimbwa, mtumishi wa Mungu Ezra atatuimbia wimbo mmoja hapa unaosema imani ni chanzo cha mambo yote. Alafu wakati ukisogea mbele huku ukimtukuza hapa atakuhudumia. Yes. Ndio.
Yesu. Asante Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Basi ongeza makofi mengi kwa Yesu.
Pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu wetu. Pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu wetu. Ili upokee uzima wewe, Mungu tumia imani yako mwenyewe. Ili upone magonjwa ndani yako.
Huku ukisogea mwenye shida na changamoto, ukiwa na furaha kabisa kwa Bwana, yupo kwa ajili ya kuhudumia mahali hapa.
Mungu tumia imani yako mwenyewe. Ili upokee baraka toka kwa Mungu. Mungu tumia imani uliyo nayo. Ili usione neema za Mungu. Lazima utumie imani yako. Ndugu yangu nakushauri, mwamini Mungu, mwamini tu, mwamini Mungu, amini tu, amini, amini tu, ndugu yangu, amini tu, mama yangu, utainuliwa, amini tu, amini, amini tu,